Leo tunakuletea moja ya taarifa kubwa kutokea huko Marekani kuhusu mpango Rais Donald Trump na mkakati wake wa kijeshi ambao unahusu Afghanistan. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani waliozungumza na shirika la habari la Reuters, lengo la Rais Trump kurejesha udhibiti wa kambi ya kijeshi ya Bagram nchini Afghanistani linaweza kuhitaji uwekezaji mkubwa wa kijeshi, pengine sawa na hali iliyokuwa kabla Marekani kujiondoa mwaka 2021. Maafisa hao wanasema kuwa ili kambi hiyo ianze tena kufanya kazi kwa ufanisi, Marekani italazimika kupeleka askari zake zaidi ya 10,000. Hii inamaanisha kiwango kikubwa cha nguvu kazi ya kijeshi, karibu sawa na idadi ya wanajeshi waliokuwepo Afghanistan wakati vita ya Talibani vilikuwa vikiendelea kwa ukali zaidi. Lakini askari pekee hawatoshi. Ripoti inaeleza kuwa Marekani inahitaji pia kupeleka mfumo wa kisasa wa ulinzi wa anga, na kuna uwezekano mkubwa kufikiriwa kutumika kwa makombora ya ulinzi aina ya Patriot. Hii ni hatua ya kuimarisha usalama wa anga wa kambi hiyo kutokana na tishio la makombora na ndege zisizo na rubani kutoka pande zote mbalimbali. Changamoto nyingine kubwa ni gharama za kurekebisha na kujenga upya kambi hiyo ya Bagram. Baada ya miaka kadhaa bila kutumika na baadhi ya miundombinu kuharibiwa, marejesho yatakuwa na gharama kubwa mno. Zaidi ya hapo, changamoto za usafirishaji na ugavi wa vifaa zitakuwa kubwa zaidi, kwa sababu Afghanistan ni nchi isiyo na pwani, yaani landlocked, na iko katikati ya Asia ya kati na kusini. Kwa maneno mengine, Bagram itakuwa kama ngome ya Marekani ndani ya nchi yenye uhasama wa nusu. Endapo usambazaji wa chakula, mafuta, silaha na vifaa vingine muhimu utahitajika, mipango mikubwa ya kijeshi na kidiplomasia. Aidha, kambi hiyo ipo ndani ya maeneo ambalo ni katikati umbali wa makombora kutoka China na Iran. Hii inazua maswali makubwa sana kuhusu usalama wa wanajeshi wa Marekani na hatari zinazoweza kujitokeza endapo mvutano wa kijeshi utaongezeka kati ya mataifa haya matatu. Kwa sasa bado haijulikani kama Rais Trump ataidhinisha moja kwa moja mpango huu wa kurejea Bagram, lakini mazungumzo na maandalizi ya awali yanaonyesha kabisa kuwa Marekani inafikiria kurejesha ushawishi wake wa kijeshi ndani ya Afghanistan. Licha ya changamoto kubwa zinazohusiana na mpango huo, lakini bado wameonyesha kuonyesha msimamo wa kutamani kuweza kufikia changamoto hiyo. Tukumbuke jambo moja, kambi ya Bagram ilikuwa kambi kubwa zaidi ya kijeshi Marekani nchini Afghanistan na ilikuwa kituo cha operesheni muhimu dhidi ya Taliban na Al-Qaeda kwa zaidi ya miongo miwili. Kuondolewa kwa Marekani mwaka 2021 kulionekana kama ishara ya mwisho wa vita virefu vilivyodumu miaka 20, lakini sasa chini ya uongozi wa Rais Trump kuna uwezekano wa kambi hiyo kufufuliwa, jambo ambalo linazua mjadala mkubwa kuhusu gharama, usalama na athari kwa siasa za kimataifa. Swali kubwa linalobaki ni je, Marekani iko tayari kurudi Afghanistan kulipa gharama kubwa kijeshi na kifedha kwa ajili ya kurejesha ushawishi wake katika eneo hili lenye mvutano mkubwa, au itakuwa ni propaganda tu ambazo zinatumika kwa hivi sasa kuweza kuwasilisha kile ambacho wao wanakiona ni thabiti?